Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado wabongo hapa wanazidi kutiririka maoni mbalimbali kuhusiana na issue ya Zuchu kusema kwamba ameachana na Diamond Platnumz, sasa hivi hawako tena pamoja, kila mmoja yuko na maisha yake. Na kauli hiyo Zuchu aliweza kuitoa siku ya jana kwamba bwana yeye na Diamond Platnumz ndo basi tena, ambapo kuna shabiki alimpelekea umbea hapa akamwambia kwamba umemuona bwana wako ako na Tanasha Donna Oketch, jana wavuvi kempu walinoga hatari. Unaona bwana, sasa huyu shabiki baada ya kuwa amemwambia hivyo Tanasha Donna Oketch, baada ya kuwa amemwambia hivyo Zuchu, Zuchu akaja akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba sio bwana wangu tena kipenzi, been single for some time now, so he is free to do whatever he wants. Unaona bwana, so Tanasha Zuchu akawa amekanusha hivyo kwamba hata kama akiwa na Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz ni haki yake kwa sababu wamesha achana na Zuchu. Zuchu amekiri hilo, na baada ya kuwa ameongea hivyo, kiukweli maoni ya watu wa Bongo hapa amekuwa ni mengi kweli kweli kwamba du, sasa hii jamani, mbona ghafla Zuchu sijuzi tu hapa alikuwa anatuambia kwamba kuachana tutasubiri sana, ilikuwaje tena? Yakaja akasema alisema wazenji hawaachwi, sasa hapo itakuwa wanafunga ndoa ila hatujui. Kwamba bwana Tanasha Zuchu alisema kwamba wazenji waga hawaachwi, so hapo labda atakuwa wanafunga ndoa lakini hatujui. Yakaja akasema ila Watanzania ni wambea, kwa sababu kwamba nasikia Tanasha Donna Oketch ana mimba. Yakaja akasema jamani, mjini raha kweli kweli, mtasubiri sana, mtasubiri sana, nilikuwa ndotoni kumbe kaa ndo mapenzi. Kwa sababu kwamba wengine tunaachwa saa 8 usiku, usiku wa manane, ila Zuchu kaumia mwaya. Yakaja akasema bado hajasema, wote ni wapuuzi tu, wanatumika kijinga, nenda rudi zinawafanya waonekane hawana pa kwenda. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuchu kukanokwana kule na nini, lakini bado wanaonekana wanampenda Diamond Platnumz. So hapa anasema design kama hawana pa kwenda au cash. Kwa sababu kwamba Zuchu naona sasa kaamka kutoka usingizini, alikuwa amelala. Yakaja akasema kwamba oh, nacheka kama mazuri, yani hapo bado Zuchu anatumika tu kuzalisha pesa. Naye Zuchu kutoka hapo anaona hawezi kufanikiwa bila WCB. Nafikiri hamna, haamini nyota yake. Basi sawa, Mungu amzidishie ugumu wa roho. Akaja akasema haya majibu ni mazuri, nitayatumia siku sio nyingi, lazima kujifunza kujibu kwa hekima. Akaja akasema kwamba kitu kizito dadek, Zuchu bado hajasema, ndio maana kwenye show ya juzi hajachangamka, kwa sababu kwamba body language ya Diamond Platnumz kwa kina dada wale wote mbeleni, body language ya Diamond Platnumz kwa kina dada wale wote mbeleni, hakujali kuwadhalilisha. Only Tanasha Donna Oketch hakudhalilishwa except misunderstandings tu za hapa na pale, lakini nyumbani analikwa kiustaarabu. Zuchu akiondoka nje ya nchi washalizika na ustaarabu wa Tanasha Donna Oketch. Damu ya Diamond Platnumz ilikubali kwa Tanasha Donna Oketch, maana katoto pacha na Diamond Platnumz. Alichokiandika huyo sijui sio Mtanzania, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz akimuona Tanasha Donna Oketch nyota yake, lakini akaonyesha kwamba akimuoa Tanasha Donna Oketch nyota yake itang'aa. Trust me, kwa sababu sasa hivi anakalia confused. Anasema kama akujali wa kuoa wale warembo wengi ndo risk tu, no bad blood. Mwingine pia akaja akasema kwamba okay, ndo yule yule mtu aliyeandika vitu ambavyo havieleweki. Pia akaja akasema yani hapo bado hajasema, nimefurahi kuachwa. Sasa kwamba alafu hapo ndo mtu aliliwazwa kwa maneno matamu wakati ule anachambana na Mange Kimambi na akafurahi akajiamini. Da, mapenzi. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz alimliwazaga Zuchu kwa kusema kwamba nakupenda sana sitaweza kukuacha na nini, lakini ndio hivyo, mapenzi bwana hayana formula. Mwingine akaja akasema sio vizuri kwa mwanamke kukaa mahali hautakiwi. Anasema kwamba Zuchu anafaa ajiheshimu tu, akatishe hii story na Diamond Platnumz, atapata chalii mnoma sana wakati wake ukifika.
Naona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba Zuchu si vizuri kukaa sehemu ambayo hatakiwi. Ni bora akatafuta au akakaa single kwa muda fulani, lakini atapata mpenzi wake ambaye atampenda na kumthamini. Kwa sababu kwamba wasiwasi wake tu Tanasha Donna Oketch sidhani kama anarudiana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kupasha kiporo ni lazima, usiwaamini kihivo. Kwa sababu kwamba labda wewe na mtu wako, ila sio kila mtu. Kuna wengine wana msimamo hawapashi kiporo. Kwa sababu kwamba nakupenda hani, wewe unanitesa. Yakaja akasema hani nakupenda. Kwa sababu kwamba alijishaua sana, kujishaua ya nini kote huko. Yakaja akasema kwamba shwa shwa ghafla. Yakaja akasema mbona shwa. Kwa sababu kwamba ila kumbe sometimes Mange Kimambi anasema ukweli, Zuchu anapitia msongo wa mawazo na haya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Yakaja akasema alisema Mzanzibari hafanywaji. Yakaja akasema mbona ghafla sana, si mlituambia tu juzi Zanzibari haukuja kwamba Zanzibari hawajuagi kuachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa sio bwana wake lakini kashaliwa, kwa sababu kwamba mbwai mbwai tu. Akaja akasema kwamba kiukweli namuonea huruma sana Zuchu. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema namuomba kwamba nadhani atakuwa imara na haya yote atapita. Yeye ni mwanamke imara sana, na nadhani hata hili pia alilijua before kwamba litakuja, alafu akadhania Mama Dangote atamkubali. Sorry friend, lakini we all know utaguswa hivi arudi tena. Siwezi kukubali mwanaume anifanyie kwamba mwanaume anifanyie kila ambacho alikifanya Diamond Platnumz kule South Africa kila saa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mama Dangote kashafanya yake, kwa sababu kwamba nyei familia itajiletea madhara kwa wadada wa watu, halafu ghafla.